Na mkurugenzi sasa mtendaji wa hospitali ya Jakaya Kikwete Dr. Kisenge, labda sasa nimruhusu tu kwa ajili ya kuendelea na kuelezea, lakini dhima kubwa ilikuwa ni kwa ajili ya kusogeza huduma ya udaktari bingwa wa moyo kwa wananchi karibu. Kwa hilo limefanyika, lakini pia kama alivyosema Alemota, tumeshapokea madaktari kama ulivyoelekeza kutoka kwenye halmashauri zote, kutoka asubuhi wako pale na tumewapanga kwa tutakuwa na madaktari bingwa watatu. Kwa kila daktari bingwa mmoja atakuwa na madaktari wawili. Mmoja anatoka hospitali ya rufaa mkoa, lakini mmoja atakuwa akitokea kwenye hospitali za halmashauri kwa ajili ya kuwajengea uwezo.
Tumekuwa tunafanya hivyo, sasa hivi tumeenda zaidi ya mikoa 16 na tumeweza kuona wananchi zaidi ya 35,000 na baadhi ya wananchi ambao tumewaona katika mikoa mbalimbali ambayo tumekwenda, kuna ambao walikutwa na matatizo ambapo walikwenda kupata huduma pale kwenye taasisi yetu ya Jakaya Kikwete. Kwa hiyo sasa hivi tulikuwa tuna mpango wa kuja Shinyanga na sasa leo tumekuja. Na katika huduma ambazo tutakuwa tunazitoa ni kwanza ni upimaji wa magonjwa ya moyo na yasiyoambukiza, lakini vile vile tutakuwa tunatoa elimu ya kujilinda na haya magonjwa, kwa sababu kama unavyofahamu magonjwa yasiyoambukiza na magonjwa ya moyo yanachangia vifo vingi duniani. Inasemekana zaidi ya watu milioni 20 hupoteza maisha yao, na kati ya hao magonjwa ya moyo yanachangia kwa asilimia karibu 35. Kwa hiyo na wengi wanapata mishtuko ghafla ya moyo kama asilimia 80. Kwa hiyo ni magonjwa ambayo yanakuwa kwa wingi, na tukaona ni vizuri tuje tushirikiane na wenzetu madaktari wa hospitali ya rufaa ya Shinyanga kwa kuwafundisha vile vile kubadilishana ujuzi, lakini vile vile tutawafundisha madaktari wale wa registers pamoja na specialists wengine ambao walikuwepo jinsi ya kuwahudumia wagonjwa. Lakini vile vile tulipenda vile vile kuwa na kitengo cha magonjwa ya moyo hapa Shinyanga. Nilikuwa nitaongea na daktari ambapo sisi tutawamenta hospitali pale na kuwapeleka kwa train, lakini vile vile panapotokea na vifaa mbalimbali, labda tumepata misaada mbalimbali, tutakuwa tunaileta ili kuweza kujengea uwezo. Nia yetu ni kutaka kuifanya Shinyanga nayo iwe ni mojawapo ya sehemu ya eneo la lenye linalotoa matibabu ya moyo kwa ufanisi mkubwa sana. Kwa hiyo nitaongea na daktari kuangalia hicho kitengo kama tunaweza tukakianzisha, alafu tutafundisha madaktari pamoja na technicians kutumia hizo machines na kuweza kuwasaidia wagonjwa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii vile vile kuwaomba wananchi wajitokeze kwa wingi ili tuweze kufanya hayo matibabu, na mimi mwenyewe nitakuwa nipo kwenye hiyo timu nikiongoza timu nzima ya Jakaya Kikwete.
Kwa namna ya kipekee leo hii tunashuhudia mapinduzi makubwa sana kwenye sekta ya afya ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi, amefanya kwenye sekta ya afya. Na hapa ni jikite zaidi kwa wenzetu wa Jakaya Kikwete Heart Institute, Dr. Kisenge, nikushukuru sana kwa namna ya kipekee. Kama unavyojua, mkoa wa Shinyanga hatuna kitengo maalum cha magonjwa ya moyo. Lakini ni ukweli usiofichika kwamba elimu kubwa sana ilitolewa hapo nyuma kuhusiana na magonjwa ya kuambukiza. Kwa leo hii wananchi wana upeo na elimu ya juu sana juu ya magonjwa ya kuambukiza. Yaani watu wako very cautious. Si rahisi sana. Lakini sasa uelekeo umegeuka, sasa umekwenda kwenye magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, magonjwa ya lifestyle. Watu wanapata changamoto za moyo na magonjwa mengine, mifumo yetu hii ya lifestyle zetu, kutokufanya mazoezi, nani options za vyakula gani vyakula. Kwa kuona kwamba kwa kweli mmeamua kuchukua muda na kutusogezea huduma, kwa sababu mimi naamini katika kipindi hichi ambacho mtakuwa hapa, wako wale ambao mtaona wana changamoto, wako wale ambao mtaona mnaweza mkawasaidia kutokufikia kwenye hiyo changamoto kwa kuwashauri ni namna gani ya kubadilisha mifumo yao ya maisha. Lakini pia kwa kuzunguka mnapata uelewa mpana wa sababu za haya matatizo.
Kutokana na geographical position za mikoa, lakini pia na uhalisia wa culture. Leo hii inawezekana level ya stress ya mtu wa Shinyanga ambayo inaweza ikampelekea kupata changamoto za magonjwa ya moyo sio level ya au sababu kuu ambayo mtu wa kusini itamletea. Kwa hiyo kila mkoa una sababu kutokana na priority zao na culture na kila kitu, vitu ambavyo inaweza vikamletea mtu stress. Huku ni wafugaji, inawezekana changamoto za kwenye sekta ya huko ya ufugaji ndio ikamletea mtu, kwa sababu ufugaji wake ndio pesa yake imelala hapo. Kwa hiyo kukiwa na changamoto kwenye nani yake, mifugo yake ikawa changamoto. Lakini maeneo mengine watu ni kilimo, kwa hiyo mtu hawezi kuletewa changamoto. Kwa hiyo nadhani pia mnapotoka mnaona mambo mengine mengi, kama ambavyo sisi tunafarijika kwa ujio wenu, lakini na nyie pia mnaongeza uelewa sio tu kwenye medical field kwa sababu ni experts, lakini kwenye reality on ground. What is really happening on ground, kwa mfano kwa mkoa wa Shinyanga. Lakini timu yetu ya madaktari na wataalamu, tulikuwa tumekaa na RMO na mganga mfawidhi tukasema kwamba hii bahati isiishie mkoani, tujitahidi kupata wataalamu wetu kutoka kwenye hospitali zetu zote za halmashauri. Kwa hiyo ma-DMO wako hapa na timu zao, ili na wao ule uelewa na vile ambavyo wata participate muda wote huu, ninaamini yako mengi ambayo wataondoka nayo. Sisi tunatambua uwezo wa Jakaya Kikwete Cardiac Institute. Sio kitaifa, kimataifa. Ni institute ambayo kwa kweli inatambulika kimataifa. Sasa tuna bahati ya kuwa na executive director na timu yake ndani ya mkoa wa Shinyanga. Ni dhahiri kwamba sisi ambao hatuna kitengo cha magonjwa ya moyo yako ambao tutajifunza sasa hivi. Lakini nashukuru pia kwa namna ambavyo umeonyesha nia madhubuti ya kutusaidia kutrain na ikiwezekana kuweza kuanzisha kabisa kitengo cha magonjwa ya moyo ndani ya mkoa wetu wa Shinyanga. Kwa kweli tunashukuru sana, lakini pia ni extend shukrani zangu kwa timu kutoka Aga Khan. Tunatambua wazi kwamba sasa hivi changamoto kidogo hii ya uelewa wa magonjwa haya ya saratani, jitihada zimefanyika, uelewa umeongezeka, lakini kulikuwa kidogo bado kuna stigma kwa watu kukubaliana na hiyo hali, lakini pia swala zima la upatikanaji wa chanjo kwa mabinti ambao bado hawajaanza kuwa active sexually nadhani. Kwa hiyo nadhani pia mtumie fursa hii in as much as mnakwenda kufanya utambuzi na kusaidia tiba, lakini pia kuendelea kutoa elimu ya umuhimu wa upatikanaji wa chanjo kwa mabinti ili kuweza kuepusha. Tuna combat tatizo, lakini tuangalie namna ya kumitigate, tuchukue mitigation measures za kuweza kupunguza hii tatizo. Na ninaamini wakati mwingine wakisikia kutoka kwa wataalamu wanaamini zaidi, sababu unajua kuna a special relationship between a patient and a doctor au medical expert, eh? Kuna mtu anaamini kabisa, ni kama vile ushauri nitakaotoa mimi na mtu akienda kwa mwanasheria wake anamwamini zaidi mwanasheria kwamba ndio kanipa ushauri sahihi. It's the same thing ambavyo ukiingia kwenye chumba cha daktari anachokuambia pale unaondoka tayari nusu ya changamoto ya hili swala la namna pekee ya kuweza kuona namna gani tunaweza tukasaidia mabinti wadogo wasiingie kwenye changamoto hizi kutokana na upatikanaji wa chanjo. Nyie ambao ndio wataalamu ndio watu sahihi wa kutusaidia kwenye maeneo hayo, wataelewa kwamba kuna hili, lakini pia mna njia na lugha sahihi ambayo mmekuwa trained ya kuongea na wanajamii kutokana na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo naamini tunaenda kusaidia jamii kwanza kuepusha hizi changamoto, lakini pia kupata uelewa mpana wa namna ya kuweza kuendelea kufanya check up za mara kwa mara. Sasa hivi pia watu wamekuwa ni waelewa kwa kiasi fulani, japokuwa kidogo wana uoga. Sasa wakielewa kwamba ukifanya check up mara kwa mara, uwezekano wa kuona tatizo likiwa linaanza na ukawa uko katika mazingira wezeshi ya kuliponyesha au kupona kuliko Likaenda likakua, kwa sababu stigma inakuja hapo kwamba nikija kugundulika tu tayari, yani tayari hali ni mbaya. Lakini kumbe tungekuwa na utamaduni wa kufanya check up mara kwa mara ni rahisi sana. Kwa hiyo mtatusaidia na sisi tunazungumza haya, lakini nadhani hata sisi wengine lazima tuyaishi haya tunayoyasema. Bahati iliyoje kwamba tumepata timu mbili za madaktari magonjwa ambayo kwa kweli kwa namna moja ama nyingine tungesema tujikusanye tuweze kwenda, tungepata gharama za hapa na pale. Sasa wako hapa, karibuni. Mimi nitakuwepo miongoni mwa wale ambao tunakwenda kufanya uchunguzi na kuweza kupata majibu ambayo kwa namna moja ama nyingine yanaweza akatupa uelekeo wa namna sahihi ya kupata njia ya kuepukana na hizi changamoto mbalimbali.
Kwa hiyo tu niwahakikishie huduma hizi ambazo zimeanza leo zitafanyika kwa ufanisi mkubwa sana kuanzia siku ya kwanza tarehe 18 mpaka tarehe 22.
Kuna ardhi inayobeba utajiri na kuna watu wanaoibua maarifa kutoka kwenye ardhi hiyo. Katika moyo wa mkoa wa Shinyanga kuna chuo kilichoanzishwa kwa dhamira ya kipekee, Earth Science Institute of Shinyanga, chuo cha madini Shinyanga, mahali ambapo mawe hugeuka maarifa na vijana wa kawaida hugeuka wataalamu wa kipekee.
Quality is our first priority ni kauli mbiu yetu ambayo tunaishi nayo siku zote, kwa maana ya kwamba tunazingatia ubora zaidi na ndio kipaumbele chetu, na ubora huu tunaugusa katika nyanja pekee kubwa ya kitaaluma. Katika taaluma hii, ili kuweza kukidhi mahitaji hayo ya ubora, kwanza tunajikita zaidi katika mafunzo ya kivitendo. Tunazo maabara za kutosha, nao vifaa vya kutosha kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wanapata elimu ya kivitendo zaidi ambayo ndio inahitajika kwa asilimia kubwa katika ulimwengu wa soko.
Chuo cha Madini Shinyanga tunatoa kozi tatu. Ya kwanza ni kozi ya Exploration and Mining Geology ambayo inahusiana na utafiti na uchimbaji madini. Lakini kozi ya pili ni Petroleum Geology ambayo inahusiana na uchimbaji wa mafuta na gesi, na kozi ya tatu ni Mineral Processing ambayo inahusika na uchenjuaji madini. Kozi hizi zote mbili zinatolewa kwa ngazi ya cheti na diploma katika chuo chetu cha madini Shinyanga.
Yeyote atakayefanikiwa kupita mikono ya Chuo cha Madini Shinyanga hawezi kuondoka kwa kubahatisha. Tutahakikisha tumemfua vya kutosha, tumemjenga vya kutosha, tumempa uwezo wa kutosha na tumempa exposure ya industry za kutosha kuhakikisha kwamba ana ujuzi na uelewa wa kutosha kwenye elimu hii ya mambo ya madini.
Earth Science Institute of Shinyanga hatufundishi tu kozi, tunahudumia ndoto. Tunatengeneza daraja kati ya elimu na ajira, kati ya udadisi na ugunduzi. Ikiwa wewe ni kijana mwenye kiu ya maarifa, mtu anayetaka kusoma kwa vitendo, mzalendo anayetaka kushiriki kwenye uchumi wa taifa, karibu Earth Science Institute of Shinyanga. Karibu Chuo cha Madini Shinyanga, mahali ambapo ubora ni msingi wetu.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.